Kumekucha Afrika ya Mashariki. Sisi hatujaenda Rwanda wala Zambia, tuko hapa hapa Tanzania location. Nina swali mzazi na mlezi. Huyu mwanao, binti yako, mdogo wako, mkubwa wako ambaye amemaliza shule darasa la saba, una mpango gani na yeye? Je, baada ya kumaliza shule? Na hapa mlikuwa mnasikia mnaomba, tunawatakia kila la heri, faulu mwema na nini. Je, mliweka maandalizi mapema toka wanaanza shule kwamba kwa maandalizi haya ambayo nimefanya lazima afanye vizuri? Mliweka maandalizi? Je, hiyo swala moja. Kwa hiyo mimi niwaombe kipindi hiki ambacho watoto wamemaliza darasa la saba, hao waliomaliza darasa la saba, muende mkawatafutie fani, biashara, shughuli wafanye, wasikae mitaani kuzunguka. Kuna hii tabia, nenda kwa shangazi, nenda kwa mjomba, nenda kwa nani, huyu bado yuko chini ya serikali na anasubiri matokeo. Kwa hiyo cha msingi na cha muhimu, kaa naye nyumbani, mfundishe kazi za nyumbani, kama ni biashara, kama ni kwenda kusomea kitu chochote kile, aende akasomee huku akisubiri matokeo. Mambo ya kuacha wanarandaranda mtaani, wanazunguka zunguka, hata hasa hii miji mikubwa. Watoto wakishamaliza shule wanakaa mtaani wanazunguka zunguka, utafikiri sasa wao ndo wanafanya biashara, kumbe wanazunguka zunguka tu. Kwa hiyo wawekee misingi mizuri ya kusubiria masomo yao ya kidato cha kwanza. Haya, karibu location. Kama unavyoona kama kawaida hapa pamejaa, kuna nafasi ziko za kutosha.